I said that you cannot redeem your tithe.
Nilisema kwamba huwezi ikomboa zaka yako.
For example, mtoto amegonjeka alafu tithe ndio uko nayo.
Kwa mfano,
Okay? Mtoto amegonjeka tu jioni saa 12 jioni naona pesa ingine, alafu sasa pesa uko nayo ni gani? Sema sasa hii kitu nitafanya aje? Hata Mungu anaelewa huyu mtoto ni, hata Mungu pia ataelewa tu. So when you use it, it is like doing redemption. You have taken it to yourself because it is not yours. It is like borrowing from God, right?
Sio yako, ni kana kwamba unamuomba Mungu.
So if you do so,
Anasema ukifanya hivyo, basi unaongeza thamani yake mara zaidi tano juu yake.
then now you add a fifth. So now you don't give a tenth. Now you give 15th%.
Sasa upeani asilimia 10, upeana asilimia 15.
So then he's saying, I don't want to focus there.
Kisha anasema,
He's saying, the entire tithe of the herds and flock, every tenth animal that passes under the shepherd's rod will be holy unto the Lord.
kisha anasema, Zaka yote ya kundi la ng'ombe au kondoo na mbuzi, kila mnyama wa kumi apitaye chini ya fimbo ya yule achungaye atakuwa mtakatifu kwa Bwana.
He has now entered kwa zizi.
Sasa amefika kwenye zizi.
And he's saying, if you are here in town
Anasema, ikiwa uko hapa kwenye mji
and you have a lot of cattle at home,
na una ng'ombe wengi pale nyumbani, tafadhali,
please, the 10th one is holy.
Ya kumi yule ni mtakatifu.
It is in your hands illegally.
Kwa mikono yako ipo tu, sio yako.
It is in your hand illegally. It is holy.
Iko tu, iko tu kwako lakini si yako.
Holy things are found in the house of the Lord.
Mambo matakatifu yanapatikana katika nyumba ya Bwana.
So take it where it should be.
Hivyo ipeleke mahali inayopasa kuwa.
He's saying,
Anasema,
he must not pick out the good from the bad.
Asiwa wabaya kutoka kwa ama kuibadilisha.
He's saying, if he does make a substitution,
Anasema, ikiwa atafanya kubadilisha,
both the animal and its substitute becomes holy unto the Lord
basi mnyama yule wa kwanza na huyo aliyebadilishwa wote watahesabiwa kuwa watakatifu
and cannot be redeemed.
Na haiwezekani kuwakomboa.
Listen to this. He's saying, uko na ng'ombe nyumbani zimefika 10.
Sikiza hii, anasema,
Alafu sasa the 10th cow looks to be very healthy and strong, right? Hiyo ng'ombe ni mzuri, ni strong. Ukiona ni mzuri ya kuweka kwa yoke na kuvuta. It's very powerful. And you know you cannot even weka hiyo kitu kwa yoke, sio yako. Ni ya Mungu. So unaona ni mrembo, so unajiuliza sasa, can I really give it like this? Hii ni mzuri sana. Can I change? Yaani nichukue ng'ombe namba 9 ndio nipeane. Si ilikuwa tu bora ni 10. So wacha nichukue hii yenye afya yake si mzuri sana, nifanye nini? Nipeleke. Anasema hiyo umesema sasa pia ni ya Bwana, na ile ya 10 bado pia ni ya Bwana. Ulikuwa na nia tu unasema jamani, hata ukiangalia hata Mungu pia ataelewa. Niko na school fees na hii ng'ombe unajua iko na nguvu, nikifuza anaweza nitolea karo mzuri. Alafu naangalia nasema kupea hii jamani, kupeleka hii church vile iko hivi. Okay, for example, you've now said you've gotten your, for those who do tender, right? You have done a tender, umefanya tender alafu serikali imekulipa. Unajua serikali unalipanga watu saa ingine ama county government. Alafu umelipwa sasa tender, unaambiwa ingia kwa angalia account kuna nini pesa imeingia.